Karibu. Msafara wa Mpesa sokoni umeingia jijini Nairobi kwa ziara ya siku 5 kukutana na wateja wa Safaricom katika sherehe za kuadhimisha miaka 18 ya huduma za Mpesa humu nchini. Msafara huo unaongozwa na watangazaji wa Radio Citizen pamoja na wafanyikazi wa kampuni ya Safaricom.
Bila shaka msururu wa Nairobi umeng'oa nanga rasmi katika uga huu, uwanja huu wa Kibra, mashuhuri kama uwanja wa DC. Hapa ndipo uzinduzi rasmi unafanywa kwa msururu wa Nairobi. Kumbuka kwamba ziara ya Nairobi itakuwa ikizuru Nairobi na viunga vyake, kwani kuanzia sasa msafara unatoka hapa unaelekea upande wa Waithaka na kuteremka hadi Limuru. Bila shaka ni uhondo mzima tu wa kusherehekea maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za Mpesa nchini. Kumbuka kwamba Mpesa ilikuja kuinua na kuwafaidi Wakenya kwa njia mbalimbali. Unakumbuka enzi za jadi, ukitaka kutuma pesa unaweka kwenye bahasha, basi unakimbia kwenye stendi unatuma na basi au matatu, na ni wasiwasi muda wa masaa kama 8 ambao safari hiyo itachukua, ukingoja kujua kama pesa zilifika ama hazikufika. Lakini sasa pesa ni kwa simu, ukitaka kutuma bila wasiwasi, muda kidogo tu pesa zimemfikia unayemtumia. Kama ni shule vivyo hivyo. Sokoni wanasema kwamba pochi la biashara ndio suluhisho, kwani pochi la biashara inagawanyisha pesa zako za matumizi na pesa za biashara. Kwa pochi la biashara wanasema kwamba pesa mteja akikutumia hana uwezo wa kujirudishia pesa hizo. Kwa hivyo ni uhuru tu wa kifedha ambao Wakenya wamepata kupitia simu zao za rununu. Na hii leo msafara ambao umekuwa ukizunguka Kenya mzima, watu wamekuwa wakiuliza utafika Nairobi lini? Ndio huu hapa umefika, na bila shaka kivumbi cha Mpesa sokoni kinatifuliwa kuanzia leo kuelekea hadi siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Nimrod, Wakenya ama wakazi wa jiji la Nairobi na viunga vyake watarajie tu mengi ambayo wamekuwa wakiyaona kwenye televisheni ama kuyasikia kwenye redio kwamba kuna zawadi kem kem ambazo wataweza kupata kutoka kwa msafara huu mzima wa Mpesa sokoni. Bila shaka niko na Odada hapa ambaye anasimamia washirika wa huduma za Mpesa katika kampuni ya Safaricom. Tueleze tu msafara wa Nairobi, wana Nairobi watarajie nini?
Oh, asante sana. Wana Nairobi, vile leo tuko nasi as Mpesa, we are happy to be on the ground nanyi hapa. Katika hizi shemshemu za sokoni tunataka kusema asante kwa Wakenya wote wanaoshiriki nasi katika Mpesa ili tuweze kuburudika pamoja. Vile umesema haya matembezi tumetoka Mombasa, tumeenda Kisumu, tumeenda Nakuru, Rift Valley, tumeenda mpaka huko Nanyuki, Meru, na sasa leo tuko hapa Nairobi. Na katika hizi enzi zetu za sokoni ni weba kusema asante na pia kuelimisha Wakenya katika hizi the new innovations tuko nazo, kama tuna pochi la biashara vile umesema vizuri, tuko na Ziidi, kuna pochi ya binafsi na pia kuna pochi ya biashara, kuna Ziidi ya biashara na pia kuna Ziidi ya mtu binafsi. Lakini katika haya mambo vile umesema vizuri, tunaenda sehemu kadha wa kadha hapa Nairobi na mitaa karibu, na nataka watu wote waje wajiburudishe nasi, tuongee pamoja, tuseme asante na tuone vile tuweza kupeleka nchi mbele pamoja na Mpesa.
Tumeona tu Wakenya wakijitokeza kwa wingi kabisa kote ambako msafara huu wa Mpesa sokoni umezuru. Labda hii ni ishara gani kwa kampuni ya Safaricom?
Hii ni ishara vile tunasema ku give back. Tuhakikishe want to maintain to ensure that everyone well enjoys what we're doing, to understand what exactly we have from a route plan perspective in terms of product coming through. We have, as I mentioned, we have Ziidi that has come out, we have insurance that is coming out soon, and also to empower more and more Kenyans with, as you mentioned correctly, Pochi and all other services that we have as Mpesa and as Safaricom. So as part of the Sokoni Festival is to celebrate with the entire country, to ensure that we are all part and parcel of this journey, and as always, say thank you to each and every single customer that we have on Safaricom and Mpesa.
Thank you Odada kutoka Safaricom. Odada anasimulia jinsi M-Pesa imeweza kusaidia Wakenya kuinua maisha yao kijamii. Na kumbuka msafara huu unaongozwa na watangazaji wa kampuni ya Royal Media Services, watangazaji wa Radio Citizen, watangazaji wa Inooro FM wako hapa kuhakikisha kwamba ujumbe wa Mpesa sokoni unaingia hadi kwenye mizizi. Melody Sinzore, karibu kwenye msafara. Labda ujumbe gani umebeba kwa Wakenya au wakazi wa Nairobi?
Kwamba baada ya Mpesa sokoni kuzuru maeneo tofauti tofauti nchini, wakati huu sasa ni zamu ya wakazi wa Nairobi. Mpesa sokoni imekuja, inaleta zawadi chungu tele. Hapa tulipo tayari ni Kibra kwa DC, ndio eneo la kwanza ambalo tumelianzia. Baadaye tutakuwa tunapita pita, tutaingia Wangige, Limuru pia tutaenda. Kwa hiyo wakazi wote ambao wanatusikiliza na kutizama televisheni yetu ya Citizen TV, hakikisheni kwamba wakati tunafika katika eneo lako unajitokeza, manake katika kusherehekea miaka 18 Mpesa inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za Mpesa, na kwa hiyo inakuwa pia ni afueni kwa wafanyabiashara wengi ambao wanajitokeza, manake wanapata kitu ambacho kwa kimombo unaambiwa ni financial advice, wanajifunza financial literacy, wafunzwe masuala mema ya kuboresha biashara zao kwa kutumia Mpesa. Kuna mikopo ambayo inatoka. Ila kwangu mimi pamoja nawe, njoo ukutane na watangazaji wa Radio Citizen FM, njoo ukutane na watangazaji wa Inooro FM, njoo ukutane na watu ambao unawapenda, ambao siku nyingi unawaenzi kwa redio, na zaidi njoo upate zawadi kochokocho. Watu wanapata pesa. Unaambiwa kuna mmoja alipata shilingi 118,000, 180,000, uongo, tuta edit.
Bila shaka huyo ni Melody Sinzore, amekupa uhondo kamili ambao unaendelea hapa kwenye Mpesa sokoni. Kumbuka kwamba msafara huu unaondoka kwa DC sasa unaelekea upande wa Waithaka hadi Wangige. Nimrod, bila shaka patachimbika, manake msafara huu ulivyouona ni wa kukata na shoka. Nimrod.
Naam, asante sana Steve Shitera huyo akiwa hapa jijini Nairobi, akiwa kwenye msafara wa Mpesa sokoni. Mengi zaidi ni hapo baadaye kwenye taarifa zetu. Kwa sasa tunaangazia mengine.